Mauzo ya mazao ya nyuki na huduma za kijiji cha nyuki yamepanda kwa asilimia 25 kutoka yale ya 2023. Na hata tunategemea sasa hivi kwa mwaka 2025 mauzo yatapanda kwa asilimia 50. Sababu zinazofanya mauzo hayo yapande, tuliwaita wafugaji wa nyuki kutoka kila kijiji na kila kata, na tulifanya mkutano wa pili wa wafugaji wa nyuki wote mkoa wa Singida, ambapo walihudhuria watu 835. Watu hao waligawiwa mizinga ya nyuki na mwaka huu wameiweka shambani, na mwaka huu ndio itaanza uzalishaji. Yaani nazungumza uzalishaji wa vumbi la Singida na uzalishaji wa asali na mazao mengine ya nyuki kwa kadri walivyofundishwa. Tutamalizia ujenzi wa chuo kikuu ambacho kinaitwa Ifoneo University of Apiculture, ambapo ujenzi huo ulianza miaka 3 iliyopita, na hivyo mwaka 2026 tutaweza kuanza udahili wa wanafunzi katika chuo chetu. Lakini mwaka huu pia tutafungua ranchi ya uzalishaji wa malkia wa nyuki ambayo itasaidia kutatua changamoto ya upungufu wa makundi ya nyuki ambao ipo sasa kwa wafugaji wa nyuki nchi nzima. Na wapo wafugaji wengi ambao walishasema tayari kuwa wanapata uzalishaji mdogo kwenye mashamba yao kwa sababu ya upungufu wa makundi ya nyuki. Kwa changamoto hiyo tukiweza kuitatua kupitia mradi wetu wa ranchi ya kuzalisha makundi ya nyuki, maana yake ni kwamba wafugaji wa nyuki watanunua makundi kwenye kijiji cha nyuki na hata wataweza kugawiwa wengine bure, ili kuhakikisha kwamba tunaongeza uzalishaji wa asali ambayo itachakatwa kwenye kiwanda ambacho kinaitwa Singida Honey Processing Factory. Niseme tu kwamba katika kipindi hiki tutafungua viwanda vingine vitatu vipya. Moja, tutafanya ufunguzi rasmi wa kiwanda cha mvinyo unaotengenezwa na asali, ambao mvinyo huo tayari umeshapata vibali vyote vinavyotakiwa kuuzwa sokoni na upo sokoni, na pamoja na hivyo wateja wetu wameshauelewa. Kwa hiyo mvinyo huu utatoa ajira kwa watu wa Singida na watu wengine wa nchi hii, lakini pia watu watapata kula mvinyo wa asili ambao ulishapotea sokoni muda mrefu sana. Wafanyakazi wa kijiji cha nyuki pamoja na management ya kampuni ya kijiji cha nyuki mwaka huu imeamua kuwaletea package zingine 4 kubwa ambazo hii ni kutegemeana na mahitaji ambayo tumeona tofauti tofauti. Package mpya ambayo imeletwa sokoni ni hii ya kilo 1.5 ambayo itauzwa 450,000, hii ya kilo 2 ambayo itauzwa 600,000, na hii ya kilo 5 ambayo itauzwa milioni 1.5, na hii ya kilo 7 ambayo itauzwa milioni 3.5. Hii tumeipa jina la Vumbi Safari. Vumbi Safari maana yake kama mtalii anapanga kwenda kusafiri mahala ambapo atakaa miezi 6, basi atatumia hii Vumbi Safari kwa ajili ya matumizi ya familia huku atakapokuwa. Lakini pia hii vumbi kilo 5 hii tunaita for directors and executive, yaani wabunge na watu wengine. Kwa wale wabunge pia wanatumia sana vumbi la Singida, na wale wanachukua chupa, walikuwa wanachukua chupa hizi 5, 4, ngapi. Kwa kutokana na kuchukua chupa nyingi kwa mara moja, tumeona tuwarahisishie sasa wabunge. Sasa hivi watakuwa wanachukua vumbi ambalo wanatumia mwaka mzima wanapokuwa Dodoma na maeneo mengine. Hata hivyo wabunge, ninapozungumza wabunge nazungumza wabunge wa viti maalum na wabunge ambao ni wote ambao wako kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hata hivyo nizungumze tu kwamba vumbi la Singida limekuwa na matumizi mengi kwa watoto, kwa wanawake, kwa wazee na hata kwa watu wengine. Takwimu zinaonyesha kuwa kwa mwaka uliopita wa 2024 katika kundi ambalo limeweza kutumia zaidi vumbi la Singida ni wabunge wa Jamhuri ya Muungano, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kuwa mwezi wa 7 niliweza kwenda bungeni na kuweza kuuza chupa 263 ndani ya siku 4 kwa waheshimiwa wabunge. Kwa hiyo tunapokuwa tunamaliza mwaka na tunapokuwa tunauanza mwaka huu, Hatuna budi kuwashukuru wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuunga mkono uzalishaji wa vumbi la Singida, na hakuna aliyelalamikia kuhusiana na matokeo walioyapata, japo wengi wamekuwa wakipiga simu waongezewe zaidi.